Shalom, shalom, mama yangu mcha Mungu na baba mcha Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo nikiamini ya kwamba Bwana Yesu anawalinda katika wakati huu. Basi leo tena ni siku nzuri, tutazungumzia kuhusu lugha za mapenzi kwa wanandoa. Lugha za mapenzi kwa wanandoa. Amen. Katika maisha ya ndoa na kama Wakristo ni vema kutambua na kuelewa namna ya kuwasiliana. Namna ya kuwasiliana kama mke na mume. Kwa sababu ndoa nyingi zinakuwa na misuguano kwa sababu ya kutokujua jinsi gani ya kutumia hizi lugha za mapenzi. Hivyo ni vema kwa wanandoa kuzifahamu na kuzitumia ipaswavyo lugha za mapenzi, kwani ndipo tutafaulu kuzigusa, kugusa mioyo ya wenza wetu. Mke na mme akijua kutumia vyema lugha ya mapenzi, ndipo mke atafaulu kugusa moyo wa mume wake na mume atafaulu kugusa moyo wa mke wake. Amen. Na kama hatutazielewa hizi lugha za mapenzi, tutabaki tu kulaumiana. Kulaumiana kwa hasa wale ambao tayari ni wanandoa wameshakaa miaka mingi ya ndoa, pale inakuwa tena sio yale mapenzi ya motomoto wakati mmeoana. Najua wakati mmeoana mapenzi yanakuwa ni yako motomoto, lakini baada ya kukaa miaka sasa ndio unakuta mke analaumu, huyu mume hata hanipendi, hata nifanye nini, wala hashukuru. Nakuta tena mume na yeye mume analaumu, huyu mwanamke hanipendi, hata nimfanyie nini, hashukuru. Unakuta mke na mume wanalaumu kwa sababu hawajajua kutumia vema lugha ya mapenzi. Mungu atusaidie sana. Unakuta mwenzako anahitaji chakula kizito, alafu wewe unamletea tu salad. Unaona? Hiyo ni mfano tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuweze kuridhishana. Ni vizuri au ni vyema sana tukiweza kuridhishana, tukielewa vema hii lugha ya mapenzi. Na hili imekuwa ni tatizo kubwa katika ndoa. Imekuwa ni shida kubwa katika ndoa. Kwa sababu tu wanandoa hawajaelewa vizuri ni namna gani ya kutumia lugha ya mapenzi. Kwa sababu bila hivyo, kama tusipofanya kazi ya kuelewa tukajuana zaidi, tutafanya mambo ambayo hayatawafurahisha wenzi wetu. Tutajikuta tunafanya mambo ambayo hayawafurahishi wenzi wetu. Badala yake itakuwa ni kuvunjana moyo badala ya kutiana moyo. Kwa mfano, utakuta mume anajitahidi kwa nguvu zake zote amfanyie kitu mke wake, na hapo atategemea kwamba mke afurahi, aoneshe furaha, lakini atashangaa kwamba mke wala haoneshi furaha ambayo mume alitarajia. Hivyo hivyo na mwanamke pia atafanya kitu kwa nguvu zake zote akitaka mume wake afurahi, lakini anashangaa kwamba anakuta ile furaha ambayo alitarajia toka kwa mume wake sio ambayo anaipokea. Na hii yote ni kwa sababu tu hatujatambua namna gani ya kutumia lugha ya mapenzi, namna gani tunatoa na kupokea mapenzi kwa katika ndoa. Ni namna gani tunapokea na kutoa mapenzi katika ndoa. Petro wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 8 unasema ya kwamba zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Amen. Na kama wanandoa tunatakiwa kuzijua hizi lugha za mapenzi ili tuweze kutia juhudi ya kupendana. Tutie juhudi nyingi katika kupendana. Kwa hiyo natupaswa kujifunza ile juhudi yenyewe ambayo maandiko yanazungumzia ndo hii kujifunza. Kwa hiyo tutaanza na lugha ya kwanza, hii lugha ya mapenzi ya kwanza ambayo ni matendo ya kuhudumiana. Matendo ya kuhudumiana au kusaidiana. Hapa tunaona kusaidiana, kuchukuliana mizigo, kuhurumiana, kutoa msaada. Nikitoa mfano, kwa mfano kuna mwanamke ambaye anajisikia kupendwa pale ambako mume wake anajiambia kumsaidia, kwa mfano shughuli za nyumbani. Baba akatoka kazini, anamkuta mama naye pia akatoka kazini. Kwa hiyo mama yuko na pilika za kusaidia watoto jikoni, kusafisha nyumba. Sana sana haya maisha ya kileo ambako mama anaenda kazini, baba anaenda kazini na hakuna msaidizi, kama nchi za Ulaya, Marekani, Australia ambako unakuta hakuna usaidizi, hata pia Afrika. Kwa hiyo unakuta mama akitoka kazini anakuwa na pilika nyingi za kufanya. Kwa hiyo mama anasikia kupendwa pale ambako baba anaamka, anamsaidia, anachukua hiki, anafanya hiki. Kwa hiyo unakuta kazi ndani mle zinaisha kwa haraka. Na labda kumsaidia kuangalia watoto, au anamsaidia kusafisha nyumba, au hata kupika wakati mama anakimbia na shughuli zingine za ndani. Kwa hiyo kuna mwanamke mwingine ambaye anasikia kupendwa, kuthaminiwa kwa sababu tu amesaidiwa. Kwa hiyo hapo huyo mwanamume akimwambia mke wangu nakupenda, huyo mwanamke atakubali na atapokea kwa furaha kubwa kwa sababu tayari ameoneshwa kupendwa. Lakini mwanaume hautamwambia mkeo kwamba unampenda wakati umetoka kazini, ukafika tu nyumbani, ukakaa kwenye sofa na kuchukua gazeti na kuanza kusoma. Alafu mke wako anapilika chungu nzima, yani anakimbizana na watoto, anakimbizana na jikoni, anakimbizana na usafi wa nyumba, alafu umekaa hapo unasoma gazeti au umekaa tu kwenye kompyuta yako unasoma vitu, unafanya magame, alafu baadaye uje umwambie mke wangu nakupenda. Yaani huyo mwanamke atakuangalia tu, hawezi kukubali haya maneno yako kwa sababu yeye anasikia kupendwa akisaidiwa. Amen. Kwa huo ni mfano tu wa hii lugha ya mapenzi ambayo ni ya matendo na kuhudumiana au kusaidiana. Amen. Kwa hiyo inatubidi tujifunze kujua ni lugha ipi mke wangu au mume wangu anajisikia kupendwa. Nikifanya hivi ndivyo mume wangu au mke wangu anajisikia kupendwa. Amen. Na lugha ya pili ya mapenzi katika ndoa ni kutoa na kupokea zawadi. Hapa tunaona mazawadi ya kushtukiza. Tunaona wengine wanapenda masherehe za kushtukizwa kama za kusherehekea miaka yao ya ndoa, wengine kusherehekea miaka ya kuzaliwa. Kwa hiyo watu anakuta mtu anapenda kupokea zawadi. Wengine anapenda apokewe, yani kila siku mume akitoka, mke akitoka, akirudi ndani aje na kaua au amletee kitu kadogo tu kama ni kakadi, kazawadi, yani kae kadogo tu kama ni kasaa, yani ndo anasikia kupendwa. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba mume wako anapenda nini.
Katika hii ya kupokea na kutoa zawadi ni vizuri mno kuwa makini, kwa sababu unaweza ukampa mwenzako zawadi na asifurahie kwa sababu tu haujatekeleza kwamba anapenda rangi zipi, anapenda jina lipi la kampuni, la kiwanda. Mwingine anaangalia design sijui ya wapi, design ya huku na kule. Kwa hiyo wengine wanapenda majina makubwa makubwa ya viwanda. Kwa hiyo hapa ni vizuri sana kujifunza, kujua kuna vitu vidogo vidogo vya mwenzi wako. Anapenda nini, rangi zipi, anapenda staili zipi za vitu, ili ukimnunulia kizawadi iwe ni zawadi ambayo itaugusa moyo wake. Kwa hiyo katika hii lugha ya mapenzi kuna ambao wanajisikia kupendwa akiletewa zawadi. Yaani akiletewa zawadi ndipo anafeel mume wangu ananipenda au mke wangu ananipenda. Zawadi, yaani mume akitoka akiingia amekuja na kitu, anajisikia kupendwa. Na kwa wale ambao wanapenda ma surprise, yani ma surprise ya sherehe, ya birthday, siku ya kuzaliwa, ni vizuri kuikumbuka. Hii mambo ya siku za kuzaliwa imekuwa ikileta vurugu nyingi katika ndoa, kwa sababu inaonekana ya kwamba wanaume wengi si mambo yao, wengi wanasahau. Kwa unakuta mwanamke anachachamaa kwa sababu tu mume alisahau siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo baba yangu mcha Mungu, ikiwa haukumbuki kiurahisi tarehe ya mkeo ya kuzaliwa, ni kuombe tu kwenye simu yako jiwekee alarm. Jiwekee alarm ili hiyo siku ikifika mapema saa 12 au zile saa ya usiku unamtakia mke wako heri ya siku ya kuzaliwa, kwa sababu hii imekuwa ni kesi kubwa kwamba wanawake wanalalamika waume zao hawakumbuki siku za kuzaliwa. Kwa hiyo babangu mcha Mungu, ukijua kwamba hii ndiyo lugha ya mapenzi ya mkeo, anasikia kupendwa ukikumbuka siku yake ya kuzaliwa, basi jitahidi unaikumbuka. Amen. Kwa hiyo hii mapenzi, lugha ya mapenzi ya matendo ya kuhudumiana na kutoa na kupokea zawadi ni za muhimu kuzielewa, kujifunza ili ujue mwenzako ni lugha ipi ambayo inamhusu, ni lugha ipi ambayo ukiitumia itaugusa moyo, itaugusa moyo, na hapo ndipo kutakuwa na kushukuru na kufurahi, maana ameridhika, mume wako ameridhika na mke wako ameridhika. Amen. Kwa hiyo tutaishia hapa kwa hizi lugha mbili za mapenzi, na halafu tutaendelea na zilizobaki. Amen. Kwa mama yangu mcha Mungu na baba yangu mcha Mungu, tufanye kazi, tuzitambue vizuri, tujifunze kujuana zaidi ili tuepuke misuguano katika ndoa. Basi Mungu akubariki sana, na mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.